The work should begin to be visible in another 2 weeks. We have an approval process of 7 days and another 7 days, so 21 days again.
We fast track that such that within a reasonable time it follows within what has been said to be done in 14 days. Fair?
So I think we avoid again one
Vile imejengwa sasa, hiyo itakuwa imekata watu wote na kibiashara. Sasa tukaandika petition, na hiyo petition tuko naye hapa, tukafuatilia mikutano kuna hao watu tumejadiliana, tumekubali hivi. Tuliongea na Senate na Senate pia Senate pamoja na engineer wa Senate na tukakubaliana hii project yote, sana sana pale Wangige, ile congestion itakuwako hii barabara ikiisha ya traffic, hiyo congestion inaweza tu kumalizwa na hii njia ya Gathiga, sababu magari yote ya kutoka Gikoni kuenda Gathiga kwenda Nairobi haitakuwa na haja ya kurudi Wangige. Na Kenya wakaona that is the only option ya kumaliza hiyo congestion, hiyo traffic congestion. Alafu tukakubaliana hiyo njia, bwana mheshimiwa, hiyo itawekwa lami kutoka hapa mpaka Jathaini. Tukakubaliana pale Aberdare lazima waweke footbridge, ndio watu wa pande hii wakienda pande ile mashule na kanisa na police station, sababu pia pande hii kuna police station, watakuwa na njia watakuwa na ngazi ya kuenda, na pia watoto wa shule. Tukakubaliana ile njia nyingine ya Marugu, hiyo njia lazima itengenezwe, waweke 100 meters feet ndio watu wa njia hiyo washikane na bypass. Tukakubaliana pale Karura pale chini, hii service road inaenda Karura, haitazunguka vile walikuwa wamechora izunguke mpaka huko ndani. Kuna njia nyingine wamesema watakatia hapo, na hiyo tayari tumeona kama imeanza kutengenezwa. Sasa wananchi, hiyo bwana senator na timu yetu ya Senate, hiyo maneno ndio tumekubaliana na engineer wa Kenya na PS. Tumefanya mikutano kwa PS na PS pia ameona hiyo maneno lazima ifanywe.
Ũgĩthiĩ kũrũga ũkeragwo nĩ ũreyona haha mbica-inĩ.
Reason for their coming is to address various issues that have been raised to them as petition by our people here. Those are issues of pedestrian walkways, issues of some service lanes ending in a dead end, and also some complications of like behind me, you can see there is a big tunnel and we needed it to be covered. So these are the issues that we're going to discuss today and come up with agreements. We also have some blocked roads, some accesses, like the access to Kirangari High School has been blocked. And today we were lucky, we were able to discuss a few issues with the owners of the land. They are willing, if they are compensated, and they can really open the access immediately. We expected in one of our bargain and one of the main things that we have been asking for, especially as a county government, is headed by Dr. James Nyoro, it's about joining the two sides of Wangige, because we have Wangige on my right here, which is primary school, and Wangige, the shopping center, on my left hand. So we really prayed and wished that there could be a cover so that there is a tunnel, the vehicles to pass below, and our people can connect both sides without hitch through a big area that connects the two sides. But unfortunately, we have not agreed on that issue, and discussions are still ongoing, and I hope that this is going to bring us together and we agree whether to cover this area or to leave it open. But our prayer as residents here is that the government should factor more funds so that this area is covered. The government has assured us through the PS that they need 14 to 21 days to actualize most of the things that they have said today. And I think as residents of this area, because I also personally come from here, I think we are in agreement and we are going to give them time so that they can go make arrangements for funding and financing, and then make mobilization and commence the work immediately.
Tumekubaliana tujaze forms zingine tunaletewa ya commitment documents. Zikiletwa tunaweza sign na tukakubaliane na hawa tu ifunguliwe. Sisi tulikuwa tumeagree na wa China na ilikuwa inakuwa paid after every 3 months, lakini wakati iliisha, kabla ya sasa waturudishie shamba, serikali ikaja ndio tujadiliane juu ya compensation. Sasa wakitulipa hakuna tabu, tutakubali hiyo mambo yote iwe sawa, sababu development ni sawa.
Barabara ilikuwa imefunga Gikoni, Gathiga, Kibiko, Wangige. Hatukuwa na service lines. Na sasa tumeona zingine ni kama wametatua na tumefurahia sana. Barabara ingine ilikuwa inatuudhi sana ni ya Gathiga, Kibiko, Njathaini, yenye saa hii tumesikia ni kama imepata njia Na at least hiyo 14 days wametupea, ikipita labda nasi tutachukua visiki tena kurudi kwa barabara. Otherwise tumeshukuru sana na sababu ya hiyo timu ya Wamatangi, tukifikiria hiyo si maneno tu wametuletea. If there will be no implementation, sisi tutatokea tena kwa barabara na wananchi hawa.
Bwana PS, mahali tunasema hiyo barabara ya Njathaini main entry iko hapo chini pale Aberdare. So tutapiga kona, alafu pia bado hii hapa juu ni entry ya hiyo Njathaini. So kuna hii ka triangle sasa, na kutoka hapo hiyo ndio 5.2 ndio tunaita Aberdare, Kibiko, Gathiga, Njathaini. Haka ka triangle kanashikana hapo chini hapo mahali kunaitwa Kibiko. So ile clarification pia tungependa ikuwe kwa Eric ni kwamba wakati anafanya hiyo Aberdare Njathaini, haka ka triangle kuteremuka hapa hawezi kuacha ikiwa na matope. You cannot leave this ka triangle hapa ikiwa na matope hapa. This is about less than a kilometer from here to there. It's about 400 meters. So sasa hiyo wakati unashika hiyo blue, hiyo ni footbridge. Hii mnaona hii yote kukuja hivi, hiyo ndio hiyo loop sasa hiyo. Hii ya kufika mpaka pale na kuteremka kutoka hapa sasa ni mpaka Njathaini, ndio unaona wamechora. So tutapiga hiyo kasako hapo, alafu si turudi pale Wangige na hatulali. Sasa sisi baada ya siku 21 tutakuja tuangalie na tutembee kwa PS tumwambie Eric anaendelea vizuri ama ni aje? Tukiona kama Eric anapiga piga kona, tunaenda tuna report tena kwa PS ama ni aje? Kwa vile hatutaki PS apatie Eric instructions alafu Eric kwanza aende holiday China. Eric, unajua tunasikia there's a holiday in China starting from January 20th. So sasa there will be no holiday for Eric. Afanye kazi kwanza ndio mambo yetu ikuwe sawa.
Having gone through that, I want to confirm that we have a small booklet of about 13 pages full of agreements about the things we are going to do to respond to your needs.
Oh yeah, this one and this one. And then now this one. Njathaini. Njathaini is 5.2 kilometers. Yeah. So we are that
And what I'll be asking you, as citizens of Njathaini and this area of Wangige, is to have faith and patience.
and then there's a footbridge of this one. This is Aberdare.
Because every activity is deliberated and it has a procedure.
I'll explain We'll go for
As a priority, and this I'd like you to hear very clearly, as a priority, it's very important that we finish the main trunk.
then sasa, and then I'll
That is very important because that is a national priority. Before we begin to address our own local priorities, eh? So we don't put the cart before the donkey. All right, eh? It's because I've been hearing rumors that people here are concerned. I think you've heard, we have applied a lot of pressure on the contractor, and so he actually is going to finish the main trunk by December. Watu wanasema huku, that when he finishes, he will disappear. One reason why I came here is to assure you that he's working on a written contract with the government of Kenya. And the written contract says the work is not finished until we've done the spur roads and the side lanes. So musibabaike. So all these things will be addressed. Then we've agreed in principle today that particularly this spur road going to Kiboko and the one going backwards, Gathiga, and the one going backwards to Njathaini, I have instructed for a variation order, and we've sourced for the financing. The procedure of confirming the financing and the variation order will take about 14 days. Thereafter, you should see the boots on the ground and the work should be carried out. We'll be negotiating with the engineers and the contractors, but my expectation is a simple road like this for a contractor this size should not take us more than 6 months and should have your access. So these are the few things that I needed to confirm. Matters of land compensation, I want to appreciate wazee ambao wamejitolea hapa, but we have a clear agreement. The NLC and our surveyors will be reaching out to you through the Director General of Kenya in the next 1 or 2 days so that we can register you as the right owners, do a search and confirm that you'll be the beneficiaries. And then thereafter, as we've agreed, you sign up and agree that we can have early access as we process the compensation, and you have my commitment, your compensation.
Petition yenyewe ilikuwa ni kwamba barabara ipite ndani ya shule na pia iguze sehemu moja ya kanisa, lakini ukweli ni kwamba hayo mambo tayari tulikuwa tumejadili na ikawa imetatuliwa, na tukasema kwamba watatengeneza barabara ambayo walikuwa waweke tunnel. Kwa sasa hivi tumesikizana kwamba badala ya tunnel watengeneze hizo bridges ambazo pia zitaweza kuserve wananchi wa Wangige, na pia waweke footbridge ambayo itapitiwa na watoto wanafunzi wa shule ya Wangige, Na washirika wa kanisa ya Kianglikana ambao wako katika sehemu hii. Mambo ambayo tulikuwa tunalalamika kuhusu katika ujenzi wa barabara hii ni maji ambayo ya mvua ambayo yamekuwa yakiharibu mashamba yetu, mengine yamekuwa yakiingia katika nyumba za wakaaji, na Bwana PS ameamuru kwamba hizo sehemu zitengenezwe na hayo maji, na hiyo maji iangaliwe. Kuhusu barabara za kando ya barabara pia amesema wameangalia na watapatiana, na baadhi ya barabara ambao wamecommit ni kwamba watatengeneza Kibiko Njathaini Road. Na mimi nakubaliana na wananchi wenzangu ni kwamba wakiweza kuangalia hayo mambo basi hatutakuwa na shida, kwa sababu barabara yenyewe itakuwa inatufaidi. Lakini wasipoangalia basi barabara itakuwa haina muhimu kwetu.